Barabara sana mtazamaji wetu wa Bob TV, ni mimi mwanahabari wako Amon Anses, na kwenye habari za hivi leo tunakuja kuona kwamba je, wajua kuwa meno yanaweza kusababisha uchungu au maumivu makali na hata kifo? Katika kaunti ya Bungoma, eneo la Kamukuywa, mama almaarufu Gladys Mutai aliyang'oa meno yake 6 ambayo ilisababisha uchungu mkali mno hadi kifo chake. Huzuni na majonzi yamegubika familia ya Mutai, kaunti ya Bungoma, eneo la Kamukuywa, kufuatia kifo cha Mama Gladys Mutai aliyefariki kutokana na matatizo ya kifua pamoja na kuchangiwa na kung'olewa meno 6 yaliyokuwa yameoza.
Ile siku mama aliaga ilikuwa asubuhi, nilikuwa shughuli zangu, alafu nikasikia nikaona Paul ananipigia simu. Akaniambia niko naenda Webuye lakini mama amekuwa mgonjwa. Nikamuuliza shida ni nini? Akaniambia alikuwa ameng'olewa jino. Sasa hiyo jino ikazidi tu kufura. Akasema, nikamwambia wenda ukifika Webuye we niambie tujue mama anaendeleaje, alafu tuone kitu tutafanya. Sasa after like 10 minutes akanipigia akasema mimi niko Webuye na ametuacha. Nikamuuliza nani ametuacha? Akaniambia mama ametuacha. Tukaachia hapo hivyo, nikaishtuka mpaka wa leo bado naishtuka.
Mama Gladys ambaye alijulikana kwa bidii na ukakamavu, aliwahi kujifunza kutumia kamera katika studio ya Champion Kimilili kabla ya kuhamia kwenye biashara ya kuuza nguo za mitumba. Biashara hiyo aliifanya kwa moyo wa kujitolea na aliwasaidia watu wengi kupata mavazi bora kwa bei nafuu.
Alinifunza kuuza nguo, baadaye nikakuja nikapata kazi. Mama amekuwa mlezi, amelea watoto wangu tangu akiwa miezi 6. Nina uchungu sana.
Nimekuwa naongea na mama sana, amenifunza mambo mengi, maendeleo, hata kusave pesa. Mama ndiye aliniambia unakula 10, una save kama 5.
Mimi ni mama ya Marion, bibi wa wiki. Mama nilikuwa nikilala njaa kwangu. Tena namwambia mama, mimi sina chakula. Ananipea chakula, ananilipia mpaka rent. Amenisaidia sana huyo mama. Penye amelala, wacha Mungu amfungulie njia zake. Mama, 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 uwezo wa kukulipa sina, kwa taabu umenilea. Namwomba Mungu akupe malaika.
Amina, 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 amina.
Gladys Mutai alioleka na mzee Wilfred mwaka wa 1985 na kubarikiwa na watoto watano wakiwemo Pelam, Paul, Wycliffe, Brian pamoja na Diana, msichana pekee katika familia hiyo. Aidha, alibarikiwa na wajukuu 14 aliowapenda na kuwalea kwa upendo mkubwa.
Natembea na maringo kwa sababu Koka alikuwa akiniambia tembea na maringo, wewe ni mjukuu mkubwa. Sasa natembea na hiyo maringo. Tutaishi kumkumbuka kwenye ametufanyia tangu tukiwa wadogo mpaka sasa. Nakumbuka nilimaliza CS, alinichukua hapo Wabohoni akifurahia mjukuu yake mkubwa amemaliza shule. Nitamani sana aone results zangu, hata pia alikuwa anatamani, lakini penye yako Hata yeye pia anajua sikumfail.
Katika ibada ya mazishi, kanisa lake lilijawa na nyimbo na kucheza kwa majonzi, waumini wakimkumbuka kwa mchango wake wa kiroho. Mchungaji alimsifia kwa ukakamavu wake na moyo wa kujitolea katika ibada.
Hii mwili inaweza kusababisha ukiwaona watu wengine unafikiria hawakusaliwa, bosi basalwa busangewe. Haleluya! Bosi basalwa busangewe. Lekasi bole jirani lekasi lekasibe. Lekakitabibe.
Mama wenzake waliokuwa wakifanya naye biashara walitoa ushuhuda wa jinsi alivyokuwa mchapakazi na mwenye moyo wa kusaidia.
Tumekuja kuzika Mama Diana. Alikuwa mama wa soko, tulikuwa tunafanya biashara pamoja. Alikuwa anapenda watu, ndio maana tumekuja huku Kamkuywa ndani ndani,
Sibakala.
Kunaitwa Sibakala.
Tumefanya biashara na yeye, ni mama mlezi, mama mshauri, yani tuseme ni kila kitu. I lack words.
Kuna mambo inanichekesha sana au inatufurahisha kama sisi. Wazee wanazaa watoto hawaleti, wanawaleta siku ya mazishi. Na hiyo ni mambo mabaya, natakiwa watu warekebishe, hasa kulea watoto yako mapema. Na tumekula, tumefurahi na tumesindikiza mama yetu, Mama Diana, na Mungu amulalishe mahali pema peponi.
Huyo mama alikuwa na umoja wa muhimu sana, alikuwa mama wa maendeleo, alikuwa mama wa bidii sana, na ni mama ule mwenye ndoa ikivunjika anajua kutengeleza, ni mama ule wa kusalimia watu. Sababu hapo kwa matanga tumeona watu ni kusalimiana, ni kusalimia tu. Tumefurahi tumefika kwa matanga, inafanya tunafika mbali. Na ukiwa mzuri kwa watu, ukitenda mema, hata wakati watu wanakuja kwa matanga yako, unaona kweli ulikuwa unatenda mema.
Na vile tumekuwa kwa matanga, kitu moja yenye tumejifunza ni handshake. Watu wanapenda kusalimiana sana. Waluhya ni watu wa kusalimiana handshake. Na vile tumekuwa pale tumejifunza kumbe corona ilisababisha watu kukosa kusalimiana, walikosea sana watu wa Western.
Nimepoteza rafiki, rafiki ambaye alinifunza kazi, kukuwa mwanamke bomba, kutafuta usiku na mchana. Yaani nimepoteza Gladys Kulewanya na sijui kama nitapata rafiki kama huyo tena, lakini najua Mungu atamrejesha.
Huyu mama wetu nimebeba kwa pikipiki mara mingi sana, aliye potapota, aliye kasi mzuri sana miaka mingi yote. Sasa tumepoteza mkubwa sana, abiria mkubwa sana saiti, nimepoteza saiti sana. Sasa mwisho kumulia siku ya leo hii, siku ya mwisho kumuona mama atembee salama, mbinguni aende salama.
Marafiki kutoka sehemu mbalimbali pia walitoa sifa zake, wakimtaja kama mama mlezi na mwenye upendo.
Na matanga haya yamekuwa ya fanaka, watu wenye wametoka katika Homoini wamekuwa zaidi ya watu 60, na tulikesha hapa na leo ndio tunamalizia mazishi yenyewe. Pia watoto wa marehemu wameshukuru sana, wakaona tulikaa na mama kwa ushirikiano na upendo na unity. Kwa ujumla watu wa Homoini, naomba tukuwe na ushirikiano huo kila wakati tunapopatikana na jambo hilo, tushikane na tushikamane, ili tunapoendelea tusichakue mtu wa aina gani, tukue watu wa umoja na tupate kushirikiana na kuendesha community yetu ya Homoini kwa usawa.
Familia yake imesema kifo chake ni pigo kubwa, kwani amekuwa nguzo ya mlezi na mshauri wa karibu kwa watoto na wajukuu wake.
The last time niliona mamangu ilikuwa mwezi wa 9 tarehe 10. Hiyo ndio nilikuwa na travel kwenda abroad. So mom hakuwa na simu smartphone yenye ninge video call tuongee. So nilikuwa napigia Paul namwambia a connect niongee na mom. So every time nikiongea na mom alikuwa so happy. Alikuwa ananiambia mama jikaze. So nilikuwa namwambia mom, umeona hiyo nyumba? Nitatoa hiyo mabati nikujengee nyumba kubwa kila mtu ashtuke. Akaniambia mom, najua unaweza na Mungu akulinde mahali ulipo. And I want to tell my brothers, cause mimi na mama yangu tunafanana kama shilingi kwa ya pili. If they miss our mom, they can look at me and say here is our mom. Ameenda but ameacha her real copy nyuma.
Rest in peace, Mom, until we meet again. I love you so much.
My mom ni my love. Maadhe nilikuwa nakanga na yeye huko Kitale. Akaniambia story nyingine, akaniambia ukitaka kufaulu, akaniambia Kibukusu, faula mapema na ufaula.
Usikuwe unaangalia mambo ya watu wengine sana, na ili hali mambo yako yamekuzidi. Point ingine, mimi ningekuwa si kijana ya bidii, hatungepatikana hapo hivyo na mama yangu. Mahali naishi hapo si kwa mtu yoyote, bali hiyo ni boma yangu. Hapo ni kwangu, si kwa mtu, hapo ni kwangu. Na wakati mama yangu alikuwa hai, alinieleza, kijana yangu, mahali unakanyaga ndio mimi nakanyaga. Manake alikuwa ananielewa na mimi nilikuwa naelewa mama yangu. Na kitu ingine, baada ya mimi kumaliza shule, kawaida mambo ya kuhangaika kwa hii dunia, mimi nilianza kufanya kazi kama mtu ya mkono ya mjengo, kajifunza kazi ya ufundi. Saa hizi naweza chora nyumba na nijenge kila kitu kuanzia chini mpaka juu. Naweza unda daraja. Ni akili nimepewa na Mungu na kwa ushauri ya mama yangu. Kwa hivyo ningeweza uliza swali umati huu. Naweza uliza swali umati huu. Mtu kukuwa katika nafasi ya injinia anaweza kuwaje mzigo kwa mtu mwingine? Mmekuwa hapo mkiona watoto wangu wakati walisimama hapa, wako na afya nzuri na ni wengi, ni wengi. Sasa naulizaje, mtu gani anaweza kulishia watoto zaidi ya watano na ilhali wewe mwenyewe uko hai?
Familia sasa inaomboleza kumpoteza mama ambaye alijulikana kwa bidii, ukarimu na moyo wa upendo.
Huyu dada yangu alikuwa mzuri sana, lakini kitu moja inatakana tuungane.
Nikiripotia runinga ya Bob, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Amon Anses. Familia twawapa pole. Kutoka kwenye studio nimekuwa Amon Anses. Shukran kwa kuganda nasi hadi tamati.